Khaligraph mimi na Khaligraph tunafahamiana miaka mingi. He was inspired by us, by Nikki Mbishi, by One Incredible Wakazi. Unaona, inawezekana usio inspired na muziki ukawa inspired na fashion. You can see Khaligraph, you see even he dresses like me. Baada ya hiyo kupita, kila mtu ameendelea shughuli zake, ghafla yeye ndo akaja kudiss wasanii wa Tanzania and he mentioned me specifically. Sasa mimi sikutaka, kwanza sikutaka beef ya Tanzania na Kenya, alafu pili sikutaka kwamba yeye aseme kitu kajipanga huko kuja kutuchokoza sisi, alafu eti sisi tuingie vichwa vichwa tumjibu ili tumpe the clout ambayo yeye alikuwa anaitafuta kwa nafasi hiyo. Alafu mimi kipindi hicho nilikuwa natoa album ya Beberu Declaration.
Rapa Khaligraph Jones pamoja na rapa ambaye anajulikana kama Wakazi bwana wameraruana juzi kati kwenye mitandao, na chanzo ilikuwa ni diss track ambayo Wakazi anakwenda kuiachia very soon, ambayo inaonekana kwamba humo ndani alimtaja na amemdiss Khaligraph Jones. Sasa iko hivi, Wakazi amejaribu kutolea ufafanuzi baada ya kufanya mahojiano na kituo fulani kule Tanzania, kana anauliza kwamba issue ya Khaligraph na diss ya Watanzania ina zaidi ya mwaka mmoja bwana. Sasa kuna baadhi ya marapa ambao alijitokeza kuja kumjibu Khaligraph, akiwemo Motra the Future, alikuwepo akina Rosary na wasanii wengi sana kutoka Tanzania. Sasa watu wanahisi kabisa kwamba mbona beef ilishaisha muda mrefu, mambo tushayazika, alafu sasa huyu mshikaji ndio kama anayaibua upya. Sasa Wakazi anakaa anatolea ufafanuzi wa kwa nini amekuja kumjibu Khaligraph right now. Amesema kwamba picha linaanza, kuna kipindi Khaligraph kwanza amekuwa so inspired na Wakazi. Amesema kwamba Khaligraph ni mtu ambaye amekuwa akifuatilizia Wakazi na kumgeza vitu vingi kuanzia fashion, muziki na vitu kama vingi hivyo. Yani amesema kwamba yeye amekuwa ni inspiration sana kwa Khaligraph Jones. Yani Khaligraph amejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Pamoja na hayo pia ametaja kuhusiana na kipindi fulani eti mashabiki wengi sana waliotamani kumsikia Khaligraph akiwa kwenye track moja na Wakazi kutokana na kwamba wote wana unyamwezi fulani hivi wa Kiingereza na vitu kama hivyo. Sasa maana ilifikia kipindi Wakazi bwana akamtumia tracks kadhaa Khaligraph na kazi Afrika akazipitisha, akaona kabisa ni tracks noma ambazo angependa kuketi naye kwenye mdundo huo huo, lakini anasema kwamba Khaligraph hakufanikiwa kufanya hivyo kama walivyokuwa wamekubaliana. Sasa kwa maana kwamba collab hazikuwahi kutokea. Sasa upande wa Khaligraph bana yeye ndiye alizingua wala sio Wakazi. Sasa Wakazi anasema kwamba kipindi ambacho Khaligraph aliachia diss track hiyo ilikuwa ni muda mrefu baada ya wao kushindikana kufanyika kolabo yao. Sasa akasema kwamba Khaligraph akaja kipindi ambacho Wakazi na yeye alikuwa yuko busy kushughulikia albamu yake ambayo inajulikana kama Beberu Reflection. Sasa akasema kwamba ilikuwa sio muda sahihi wa kumjibu Khaligraph, alikuwa na concentrate na kufocus na mambo yake ambayo yanahusiana na albamu yake. Lakini anasema kwamba kuna marapa ambao alijitokeza wakamjibu Khaligraph na issue ikaisha. Anasema kwamba baada ya kumaliza hivyo ndiye ameamua sasa, anahisi kwamba ni wakati sahihi wa kumjibu Khaligraph. Sema kwamba hajamjibu Khaligraph tu, amejibu wasanii wengi tu. Amesema kwamba kwenye baada ya kumalizana na Reflections ya Beberu ama Beberu Reflections, ameanza kwanza na kumchakaza Roma kupitia ngoma ambayo inajulikana kama The Fall of the Roman Empire. Anasema kwamba yeye na Roma amekuwa akijibizana sana kwenye mitandao wa Twitter. Sasa akasema kwamba akaamua kuyamaliza kwenye ngoma. Lakini tukiachia mbali hiyo, pia akaamua kuwataja pia baadhi ya watu ambao anasema kwamba kuna wamekuwa wakimvaa sana kupitia platforms tofauti tofauti. Anasema kwamba Khaligraph ni miongoni mwao, na ndio maana kupitia ngoma hii hapa akaamua kuja kumdiss. Nasema kwamba hajamdiss Khaligraph pekee, lakini Khaligraph ndio alikuwa the main focus, lakini amewadis na watu wengine pia kupitia hiyo ngoma. Ndio ufafanuzi ambao ameutoa kwamba yeye kuja kumjibu Khaligraph sasa hivi sio kana kwamba eti wakati huo aliogopa ama hauko sio wakati sahihi, ilikuwa ni wakati ambao yeye alikuwa busy na mambo mengine. Sasa amesema kwamba ndio amepata time ya kukuja kurespond, na sio kwa Khaligraph pekee, bali kwa watu wake wote ambao wamekuwa wakimdisi na kumpa mambo mengi sana kupitia magoma yao, kupitia pia online platform zao. Sasa amesema kwamba ndio sababu kuu kuja kumjibu Khaligraph, na ndio chanzo kikubwa cha ugomvi na kuraruana ambao amekuwa wakiraruana kwenye mitandao juzi kati.